Wewe nimekwambia injinia, una mamlaka kwenye mkataba ya kumkataa kiongozi wa wakandarasi kwa maana team leader. Na mimi sijaridhishwa na ufanyakazi na utendaji wa team leader. Sina shida na timu ya wakandarasi, lakini naona kuna shida na team leader wao, na ndio maana nimeelekeza pitieni mkataba mkatae. Kwa dalili hii hatuwezi kufika. Nataka kuona nikirudi hapa Aprili nisimkute, nikute msimamizi mwingine, bosi wao mwingine anayeweza kuwasimamia wakaenda mbele. Hawezi kwenda tofauti na lengo la mkataba kila hatua ambayo tumezungumza. Lakini kubwa zaidi kwenye eneo hili linatakiwa kuanza kujazwa maji tarehe 15 Novemba mwaka huu. Kwa bwawa letu linaanza kujazwa maji ya kuzalisha umeme kuanzia tarehe 15 Novemba mwaka huu, na ujazaji wa maji unatarajiwa kukamilika tarehe 15 Aprili mwakani, ili baada ya mwezi mmoja umeme uanze kufuliwa hapa. Viongozi wetu wa mkoa nawapongeza sana kwa kusimamia jambo hili na wilaya, lakini natoa wito kwa wananchi wengine wote. Tumekaribia kuelekea kwenye mpango wa kuanza kujaza bwawa letu. Lazima tuwe na uhakika wa upatikanaji wa maji kwenye vyanzo vya maji. Kwa niendelee kutoa wito kwa wananchi wote wanaolima maeneo ambako kuna vyanzo vya maji, walime kilimo ambacho hakiathiri upatikanaji wa maji.